Hatimaye serikali imemaliza mgogoro wa baraza la madiwani katika halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji, ambapo madiwani 19 kati ya madiwani 26 waliotaka meya wa manispaa hiyo Baraka Lupoli kuachia ngazi ya madaraka kutokana na tuhuma 7 ambazo wameziwasilisha dhidi yake. Hatua hiyo inakuja baada ya taarifa ya tume ya watu watatu iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye kuwasilisha taarifa yake mbele ya baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji, ambayo ilikuwa na ajenda moja ya kuwasilisha taarifa hiyo kwa madiwani. Akisoma taarifa hiyo mbele ya baraza la madiwani, mwenyekiti wa tume hiyo Peter Masinde, ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Buhigwe, amesema kuwa tume hiyo ilipewa hadidu 7 za rejea katika kushughulikia mgogoro huo na watu ambao walipaswa kuhojiwa. Masinde amesema kuwa katika uchunguzi wao waliweza kuwahoji madiwani waliokuwa wamesaini fomu maalum ya kutokuwa na imani na meya, madiwani watano ambao hawakuwa wanaunga mkono jambo hilo, viongozi wanne wa CCM ambapo kati yao wawili wanatoka ngazi ya wilaya na wawili wanatoka ngazi ya mkoa, wakuu wa idara, mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya ya Kigoma Esther Mahawe.
Baada ya maelezo yanayobainishwa, timu ya uchunguzi inashauri kama ifuatavyo. Moja, mchakato ulioanzishwa na waheshimiwa madiwani 19 kwamba hawana imani na meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji Mheshimiwa Baraka Naibuha Lupoli na kusudio la kumuondoa madarakani usitishwe, kwa sababu uchunguzi uliofanyika umethibitisha kwamba hoja na tuhuma zilizowasilishwa zinakinzana na matakwa ya kanuni ya 82(2)(1)(b) ya kanuni za kudumu za halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Tangazo la serikali namba 305 la tarehe 24 Julai 2015. Kanuni hii inasisitiza kwamba hoja au sababu zinazotolewa lazima ziwe zimetimiza masharti yafuatayo: moja, iwe na tuhuma mahususi yenye ushahidi wa kutosha, na mbili, iwe imetolewa maelezo kamili na yenye kueleweka kuhusu tuhuma zinazohusika. Kutokana na maelezo hayo, hakuna tuhuma mahususi iliyotolewa yenye ushahidi wa kutosha wala maelezo yaliyojitosheleza. Mbili, kwa kuwa mstahiki meya Baraka Naibuha Lupoli amewasilisha malalamiko yake mbele ya timu ya uchunguzi kwa maneno yake ya maandishi akimtuhumu Mheshimiwa mbunge Kirumbe Shabani Ng'enda kuwa ni chanzo cha mgogoro huo, timu ya uchunguzi haikufanikiwa kuonana na mheshimiwa mbunge. Hivyo timu ya uchunguzi inashauri mamlaka zingine zifuatilie na kuchunguza ili kubaini ukweli wa malalamiko hayo. Namba 4, timu ya uchunguzi inapendekeza Mheshimiwa Fuadi Seif Nassoro achukuliwe hatua kwa kukiuka kanuni za maadili ya madiwani za mwaka 2000. Mapendekezo ya kuchukua hatua za kinidhamu yanatokana na maelekezo yake mbele ya timu ya uchunguzi kwamba yeye ndiye aliyeandaa barua ya kutokuwa na imani na meya, na baada ya kuandaa barua hiyo aliwafuata baadhi ya madiwani kusaini kwa lengo la kutimiza akidi. Aliendelea kuelezea kuwa hata awamu iliyopita aliibua kusudio kama hilo kumuondoa meya aliyekuwepo Hussein Juma Ruhava, lakini Mheshimiwa Zitto Kabwe alimpatia shilingi 500,000 ili aachane na mpango huo wa kumuondoa meya, naye alifanya hivyo. Kwa kuwa hii imekuwa tabia yake inayojirudia rudia, timu inashauri Mheshimiwa Fuadi Seif Nassoro achukuliwe hatua kali za kinidhamu ili iwe fundisho kwa madiwani wengine wenye tabia kama hizo. Mheshimiwa diwani amekuwa akivunja kanuni ya 17 AD ya kanuni za serikali za mitaa, mamlaka za miji, maadili ya madiwani za mwaka 2000.
Mvunje makundi ya uchaguzi wa meya ambayo yametufikisha hapa, ili nia yenu ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Kigoma isikwazwe. Ni rai yangu nyote mkawe kitu kimoja na kuacha malumbano. Sote tumeshuhudia hapa malumbano hayana faida kwa wananchi ambao wametutuma kwenda kusimamia maendeleo katika maeneo yao. Niendelee kuwakumbusha kufuata taratibu zinazoongoza mabaraza, lakini pia taratibu zinazoendesha mamlaka za serikali za mitaa ambazo zinatoa fursa iwapo kuna dosari mahali za kiutendaji, kuona namna ambavyo zinaweza zikashughulikiwa ili manispaa yetu iweze kupaa kimaendeleo. Kwa upande wa mkurugenzi Mwagize sasa, kwa sababu hii imekuwa ni ishara kwamba tunahitaji kuwa na mafunzo kama madiwani. Kwa hiyo nikutake mkurugenzi wa manispaa uone uwezekano wa kuandaa mafunzo kwa waheshimiwa madiwani yanayohusu uongozi na utawala. Kwenu waheshimiwa madiwani wa manispaa Kigoma Ujiji, ni kwamba manispaa yetu ni kioo katika mkoa wetu, na kimsingi inapaswa iwe shule kwa halmashauri nyingine. Hivyo kama mkoa tunategemea sana halmashauri nyingine zije kujifunza kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji namna bora ya uendeshaji wa vikao, ukusanyaji wa mapato, usimamizi wa fedha na miradi ya maendeleo kwa ujumla wake. Haya ndiyo mategemeo yetu kwamba Kigoma Ujiji itakuwa kioo na shule kwa halmashauri nyingine. Ni rai yangu mwende mkajikite kwa ajili ya kuweka msisitizo wa kuimarisha usimamizi wa vyanzo vya mapato na ukusanyaji na ufuatiliaji wa makusanyo. Tukiwa kwenye mgogoro kama hivi, wako watendaji ambao sasa wakijua tuko kwenye vikao ndio wanapiga hela za halmashauri ya manispaa yetu. Vile ambavyo hatukai ndivyo ambavyo tunazidi kutanua ile mianya iliyokuwa miembamba inazidi kuwa mikubwa. Lakini kama tukiwa tu mmoja halafu tukawa hatuna mgogoro wowote, tunapata nafasi kubwa zaidi ya kwenda kusimamia kwa karibu, kuona kwamba hakuna watu ambao wanavujisha mapato ya halmashauri ya manispaa yetu.
Kwa kifungu hichi cha 82 na taarifa ya timu iliyoundwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Kigoma, nadhani waheshimiwa wote tumeelewana. Niwaombe kwa heshima kubwa na taadhima, tutoke tulipokuwa, turudi kwenye malengo tuliyowaomba wananchi dhamana kwamba tunakuja kuwatumikia. Umoja ni nguvu, waheshimiwa madiwani, utengano ni udhaifu. Naomba tuwe na malengo ya pamoja, mikakati ya pamoja, kwa pamoja tutafanikiwa. Kikao nimekifunga.
Kwa hivyo uongo na ukweli umedhihirika leo kwamba zile tuhuma zilikuwa zimejikita kwa sababu ya kila diwani kupata maslahi yake yeye kama yeye binafsi. Kwa hivyo mimi napenda kuishukuru tume kwa jinsi ilivyofuatilia kwa kina tuhuma zangu. Wasihi tu madiwani wenzangu kwamba tujikite kuisimamia halmashauri yetu ili halmashauri yetu iweze kusonga mbele, kwa sababu hata mkuu wa mkoa ameshauri kwamba zile tofauti za uchaguzi tuziweke pembeni, tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo nawasihi madiwani wenzangu wale 19 na wale watano walioniunga mkono, wote tuwe kitu kimoja na kuijenga halmashauri yetu ili iweze kusonga mbele.
Tumepokea taarifa ya timu ya uchunguzi ambayo tuliijua. Uzuri wa bahati, matokeo ya timu ya uchunguzi tuliyajua toka juzi baada ya mwenyekiti wa ALAT kutangaza kwamba hoja zetu hazina mashiko. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani timu ya uchunguzi haikuwa huru, timu ya uchunguzi iliingiliwa, na sisi tulitarajia. Nadhani hata mwenyewe uliona hapo kwamba sisi tulitengeneza tuhuma. Baada ya kutengeneza tuhuma, mchakato ulifuatwa, na mshukuru mkuu wa mkoa alifuata utaratibu, lakini hapa mkurugenzi amekanyaga kwamba ajenda ambazo zilizopekea kikao kivurugike siku ya juzi, walituletea ajenda tatu: kufungua kikao, kupokea taarifa na kufunga kikao. Tukasema hapana, lazima taarifa ije kwa mujibu wa kanuni ya 4 kanuni ndogo ya 8 kwamba lazima kuwe na mjadala na maamuzi. Kikao kikaahirishwa, tukajua leo ajenda zitakuja hivyo, lakini mwisho wa siku ajenda hazikuja hivyo. Wewe mwenyewe umeona vyombo vya dola vilivyojaa humu kwenye ukumbi, na taratibu zimeendelea kuwa zile zile, kanuni ya 4(8 haikufuatwa. Sasa mimi nitaka niseme neno moja tu. Chombo pekee chenye uwezo wa kutafsiri sheria ni mahakama, hakuna zaidi hapo.
Kwa hiyo ninachokusudia kukisema hapa ni kwamba mimi ninaona tume haikunitendea mimi binafsi haki na haikuwatendea madiwani vile vile haki katika kuwapa nafasi ya kuijadili taarifa yao na kufanya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi mpaka sasa hayakufanyika, ila taarifa ya tume imewasilishwa. Kwa hiyo sisi tunarudi kuwatumikia wananchi, na kumekuwa na maelezo mengi na mashinikizo mengi, maana hata tume ikiundwa haitakiwi kuingiliwa, lakini wapo viongozi mbalimbali wamesema tena kwenye vyombo vya habari Kabla hata tume haijamaliza kazi yake, kwamba tuhuma hizi hazina msingi. Kufanya hivyo ni kuingilia tume. Viongozi wengine ni wa chama na wengine wa serikali, wengine wa alati, wameita mpaka vyombo vya habari. Lakini tunajua vile vile mchakato huu wa kutafuta haki kwenye jambo hili umegubikwa sana sana na vitendo vya upendeleo na rushwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mimi kama mbunge ninawasihi madiwani 19 nikiwemo na mimi mwenyewe wa 20 na madiwani wale 6 akiwemo mstahiki meya, tuendelee kufanya kazi. Na sio ukweli kwamba tuhuma hizi zilipokuwa zinaendelea kuna diwani hata mmoja alisimama kufanya kazi. Sio kweli. Madiwani wote wanasimamia kazi ya ujenzi wa madarasa kwenye kata zao na shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mimi ninachowasihi, mimi nawaomba madiwani ili jambo liishie hapa. Liishie hapa. Kwa maombi yangu mimi kwao. Lakini haki haikutendeka. Lakini si kila jambo unapata haki duniani, mengine unapatia haki mbinguni.
Anaripoti ripota wa Ayo TV Ali Dreams Kigoma, nami naitwa Mika Ndaba.